Na ndugu zangu mlioko hapa, kutokana na changamoto ya wahamiaji haramu iliyopo hapa nchini, natarajia pia mafunzo mtakayopata yataongeza chachu katika udhibiti wa uingiaji na utokaji wa watu nchini, hususan maeneo ya mipakani, kwani imebainika kuwa wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kupitia vipenyo au njia zisizo rasmi wakielekea Afrika Kusini na mataifa mengine ya Ulaya. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani inatambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na Idara ya Uhamiaji katika kupambana na wahamiaji haramu. Hivyo itaendelea kutoa ushirikiano kwa idara. Sawa sawa. Kwa hiyo sitarajii kama mambo haya yanaweza kujitokeza, yataendelea kujitokeza kwa sababu wale hawakomi kuja, lakini tutaendelea kuwashika mapema. Sasa kama ni adui unamkamatia keshafika Morogoro, sasa keshatupiga keshatumaliza. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia, kwa sababu kama anaweza akapita akafika mpaka Dar es Salaam, mhamiaji haramu kamkuta kwenye vichaka vya Tegeta au Mbezi, maana yake tungeshapigwa kama ni adui. Kwa hiyo nadhani tuwe makini, tutawauliza na polisi, ilikuwaje nyinyi msiwaone? Maana nyinyi beria zote zenu, hawa hawajatembea kwa miguu, wamepita kwenye gari, na gari walipandia wapi? Wakituambia tukapata ile ruti ilivyokuwa, na kama walipita kwenye gari, hawa watu wote uzuri wako kwenye wizara yangu, wote nitafagia. Umeelewana hapa? Hapapendezi sana. Wote nitafanya nini? Nitafagia. Wamepitaje? Tunataka wakiingilia hapa wakamatwa, ama polisi wamekamatwa au afisa wahamiaji. Wahamiaji ni wachache maafisa, lakini polisi ni wengi. Wamepitaje?
Kwa muda mfupi ujao yanajumuisha jumla ya askari na maafisa wa uhamiaji wapatao 287, wanawake wakiwa 81 na wanaume 206. Mchanganuo wa kozi ni kama ifuatavyo. Kozi ya mrakibu msaidizi wa uhamiaji wako 32, kozi ya mkaguzi msaidizi wako 112, kozi ya sajin ni wako 42 na kozi ya kopro wako 101. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa kambi ya mafunzo ya Boma Kichakamiba inamilikiwa na idara ya uhamiaji na chuo cha uhamiaji cha kikanda TRITA kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Kambi hii ina ukubwa wa ekari wa 395 na tayari tumekabidhiwa hati miliki. Ujenzi wa kambi hii ulianza rasmi mwezi Julai 2020 ambapo kiasi kilichotumika takribani ni shilingi milioni 140. Fedha hizi zimetokana na michango ya hiari ya maafisa na askari uhamiaji ambao walichangia kiasi cha shilingi milioni 81. Kujenga kambi yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 kwa wakati mmoja, na tunatarajia kuongeza uwezo wa kufikia wanafunzi 500 hapo baadaye.
Kuna shida kubwa ya umeme na vijana wa sasa wanaishi kwenye dunia ya mtandao kwa maana ya IT, na ukikosa umeme unakuwa disconnected. Kwa hiyo tutafanya kile linalowezekana. Nafahamu ameshafanya utafiti na utaalamu wa wataalamu wetu wa TANESCO wamejua gharama, lakini yale ambayo tunaweza kuyafanya ndani ya mkoa, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri tutayafanya. Niombe sana wananchi tuwape ushirikiano wageni watakaokuja kwenye chuo chetu, tuwape ushirikiano kwa lolote watakalokuwa wanahitaji hapa. Tuhakikishe hatuvamii eneo letu la chuo. Iko kasumba, mnaona poli, mnadhani poli limesahaulika. Vichaka hivi ndio maendelezo kwa jeshi letu. Kwa hiyo ukiona vichaka vichaka useme vijaendelezwa hivi. Concept ya majeshi, ukiona vichaka hayo ndio maendelezo menyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, wakiona hivi vichaka watasema eneo limechukuliwa, halijaendelezwa, hamna majengo, hamna chochote. Hivi vichaka ndio maendelezo kwa majeshi yetu.